Wa jimbo la Urambo Margaret Sitta akiambatana na timu ya wataalamu wa halmashauri ya wilaya ya Urambo iliyoongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo wamefanya mkutano wa hadhara katika ofisi za tarafa ya Usoke kumtambulisha mhandisi wa barabara hiyo, akisema muda mrefu amekuwa akiisemea bungeni jijini Dodoma na kwamba kukamilika kwake kutaleta manufaa makubwa kwa wananchi na kuziunganisha wilaya mbili za Sikonge na Urambo.
Hasa injinia wa mkoa wa TANROADS ni huyu hapa, nani, injinia Mlimaji, Rafael Mlimaji. Yaani katika watu ambao nimekuwa nikiwasumbua ni huyu, sababu wilaya ikitaka kutanuka au kuonekana, moja ya njia ya kuendeleza uchumi na kuifanya ionekane, watu wapate kazi, wapate uchumi, yani kwa njia yote ile ni barabara. Kweli sio kweli? Sasa hivi ukipita Tura, Malongwe, Kitingu, ni mnaona jinsi ambavyo wananchi wananufaika. Wengine wamefungua maduka, biashara mbalimbali, mahoteli na nini, ili kutoa huduma kwa watu wanaopita njiani. Na mimi nikaona hapana, na sisi kama Urambo lazima tuongeze barabara, tufungue milango ya Urambo na sisi hivyo tuendeleze kiuchumi na kadhalika. Na ndio maana nilikuwa nimejenga hoja kwa niaba yenu bungeni kwamba lazima tupate barabara ya lami kutokea Ulyankulu. Itafungua njia, watu wa Kahama, Shinyanga huko nini watakuwa wanapita wakitaka kwenda Mbeya, wanakuja Ulyankulu, wanapita wanakwenda Usoke hapa, wanapita wanakwenda Sikonge. Kweli sio kweli?
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Urambo Grace Quintin amewataka wananchi kutoa ushirikiano wakati wa utekelezaji wa barabara hiyo.
Niwashukuru kwa kuitikia wito huu wa Mheshimiwa Mbunge kwa ajili ya kutambulisha barabara hii ambayo itatoka Usoke na itaunga kwenda Sikonge. Nafikiri tulimsikia akihangaika na hii barabara wakati akiwa bungeni. Wote tunaangalia vyombo vya habari, tumesikia. Lakini pia tukushukuru meneja wetu, umekuja kwa wakati mwafaka wa kuweza kuja kutambulisha huu mradi. Sisi tunashukuru sana.
Meneja wakala wa barabara za mjini TANROADS mkoa wa Tabora, Mhandisi Rafael Mlimaji amesema wameanza hatua za awali za utekelezaji wa mradi huo, hatua ya upembuzi inayogharimu zaidi ya shilingi milioni 605. Kutoka hapa kata ya Usoke wilayani Urambo, jina langu ni Leonard Peter.